Jifunza pia na masuala ya utandawazi, masuala ya utandawazi au masuala ya mtandao, si ndio? Namna mawasiliano au namna simu ambazo zinaweza kukusaidia kupata masoko au namna ambavyo watu wanatumia simu vibaya, na hasa sisi vijana, badala ya kutuletea tija, lakini tukazidi kuharibikiwa na kufanya mambo yasiyo na tija katika jamii, alafu ukaishia mahali pabaya na ukaonekana wewe sio kijana mwema, sio kijana mzalendo, ni kijana mtukutu katika taifa. Kwa hiyo hayo yote mi nadhani ni mambo mazuri sana kwa vijana ambao ndio mnachipukia katika kuweza kujijenga katika maisha. Sisi tumetoka mbali na sisi tulikuwa na changamoto, lakini changamoto za wakati ule inawezekana hazikuwa nyingi sana tofauti na sasa hivi. Kuna mambo mengi ya usasa ambayo vijana wengi yanawachanganya. Vijana wengi wanakimbilia kupata faida kubwa kwa muda mchache bila kufanya kazi. Wanajiingiza labda kwenye madawa ya kulevya, si ndio? Ili aweze kuuza apate pesa za haraka haraka. Labda atajiingiza kwenye wizi ili aweze kupata simu za bei ghali kwa bila hata kutumia jasho, kwa kuiba. Anaweza akajiunga kwenye ujambazi au akafanya vitu vyovyote, alafu mwisho wa siku unakuja kujiharibia, ukafungwa jela au ukauawa au ukafanywa chochote, ukapewa ukilema, kitu ambacho hakitakusaidia. Lakini kwa kukaa hapa na kupewa maarifa inakusaidia wewe kuwa na ajira iliyo halali au kuwa na kazi iliyo halali ya kuweza kukusaidia katika maisha, na mtu yeyote asikuletee balaa katika maeneo unayoishi. Sijajua kama mmejifunza uzalendo wa kulipa kodi katika biashara tunazofanya, lakini ni jambo la kizalendo kwa mfanyabiashara yoyote, lazima kulipa kodi. Kodi inaongeza pato la nchi, lakini pia inasaidia katika kuleta maendeleo ya kiuchumi katika nchi yoyote. Lakini pia tunaweza tukawa tuna fursa nyingi, lakini tukashindwa kuwa na mtaji. Tunao, lakini tukakosa rasilimali fedha. Sasa hapa nimeona kuna benki ya CRDB na ndo wanajinasibu benki inayosikiliza mteja, na wateja ndio nyinyi, si ndio? Nadhani watakuwa wamewapa elimu ya namna wanavyotoa mtaji kwa maana ya fedha, aidha kwa vikundi, na hata serikali sasa hivi naona afisa maendeleo ya jamii yuko hapa inatoa mkopo, tena mkopo usio na riba kwa vikundi ambapo watakuwa wamejiunda na kufanya kitu kinachoonekana, wakakaguliwa, basi wakawezeshwa. Lakini unapokopeshwa lazima ujue pia kwamba kuna, yani kitu ukiambiwa mkopo ujue lazima uje ufanye nini, urudishe, yani kurudisha tija katika jamii kwa kile unachokizalisha, kwamba uko hapa lakini nini ambacho umeweza kukifanya jamii ikakiona. Mara zote tumezoea kuchangisha, labda tunaomba msaada huu tupeleke huko, lakini kwa kuweza kuwaweka vijana hapa wakapata ujuzi, wakaweza kushirikishana, mimi nadhani hilo ni kubwa zaidi. Na pengine hata katika uchumi tunaongea katika uchumi wa kati au namna ya kuongeza mnyororo wa thamani katika bidhaa zetu labda za kilimo au bidhaa tunazozizalisha, kuongezea thamani katika vitu mbalimbali. Mimi nadhani hiyo inaweza kukutoa zaidi katika masuala haya ya kiuchumi kuliko kukaa tu na kutegemea msaada au ukawa omba omba. Kwa hiyo hiki ambacho mmekifanya kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Lakini kingine, mmekaa hapa mnashirikishana kukaa hivi, naona vijana wa scout tunazidi kujengeana upendo, tunapeana uzalendo, si ndio? Tunajengeana ile sisi wa Tanzania kuipenda nchi yetu, kupenda mambo yetu kuliko kuiga mambo ya nje.
Kwanza nawashukuru viongozi ambao kwa kiasi kikubwa wameandaa hili tamasha letu. Ni watu ambao kwa kweli walijitoa na walikuwa na maono ya lengo la kuwakutanisha vijana wenzao. Nikasema kwamba sisi kama CRDB ni benki ambayo inafanya kazi na watu. Kauli mbiu yetu sisi tunasema ni benki inayomsikiliza mteja, si ndio?
Kwa hiyo walipokuja na hili wazo kwetu, wakasema tunaishi kufanya kitu fulani na vijana. Tulikaa nao tukawaambia watuletee proposal yao. Walituletea proposal ambayo tuliisoma na kurekebisha baadhi ya mambo. Kwa hiyo kile ambacho walituomba kama viongozi tuliosema sawa, hata kama sio kwa 100%, lakini tutafanya nini? Tutawaunga mkono. Kwa hiyo kama alivyokwisha kusema msemaji, tulikuwa na lengo zuri, lengo zuri, mkutane, mzungumze, na sisi tukiwepo tuwasikilize. Tukisha wasikiliza, tutawapa baadhi ya mbinu za vitu vya kufanya ili muweze kufikia malengo yenu. Nimeona pale kuna neno moja zuri limewekwa pale, limeandikwa ndoto inayoishi ni bora kuliko fedha. Mtakuja kutuambia baadaye ni kwa nini mnafikiri ndoto inayoishi ni bora zaidi kuliko fedha. Lakini tu kwa uchache niseme kwamba tumekuja hapa kwa lengo la kuwaunga mkono, tuwasikilize mnasemaje, na sisi kama taasisi tuone ni jinsi gani tunaweza kuwasogeza vijana ili waweze kufikia malengo yao. Sisi kama benki ya CRDB sasa hivi kauli mbiu yetu kubwa, tunapenda tuanze na vijana kuanzia mwanzo. Unapoanza na mtu kuanzia mwanzo ama kuanzia chini, kesho na kesho kutwa uwezekano wa yule kijana kukusahau ni ngumu sana. Mathalani ulikuwa na mpango wa kufanya kitu moja mbili tatu, ukaja kwetu tukakupa mawazo na baadaye let's say tukakuwezesha. Hata baadaye ukija ukikua mjasiriamali mkubwa, basi uwezekano wa wewe kuisahau benki yetu kama sehemu ya watu ambao wamepelekea mafanikio yako inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwasikiliza.
Ni kijana ambaye ni mwanaharakati wa vijana kwenye wilaya yetu ya Muheza, lakini ni mwenyekiti wa Muheza Vijana Ujasiriamali na Maendeleo. Baada ya kuona vijana kwa muda mrefu kukosa chombo maalumu ambacho kinaweza kikawaunganisha hasa kwenye mkoa wetu wa Tanga, sisi vijana tukaamua kuungana kwa pamoja tukianzia Muheza kuwa na kitu kinaitwa Vijana Youth Summit. Kwa kama vijana tukaamua tuwe na jambo ambalo linaweza kutuunganisha. Na kama unavyoona manake tumekuwa na Muungano Youth Summit. Lakini Muungano Youth Summit manake haitaishia Muheza. Lengo ni kukutana sasa na vijana wote wa mkoa wa Tanga ambao wana mawazo kama yetu, lakini kuna jambo wanafanya, kuja na kitu kinaitwa Tanga Youth Declaration.
Namshukuru sana Mungu, pia nashukuru sana kwa kupata fursa hii. Cha kwanza nimekutana na vijana wenzangu ambao nimegundua kuna vitu ambavyo mimi sina, wao wanavyo, jinsi ya kuishi katika ndoto zako, kujitambua mimi kama kijana, kitu gani nifanye ambacho kinaweza kikanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine kimaendeleo. Ina maana kitanikwamua kiuchumi kutoka hapa nilipo kufika pale ninapopataka. Kwa vijana ambao hawajapata nafasi ya kufika siku ya leo, na washauri kitu kimoja. Cha kwanza kabisa, waishi katika ndoto zao. Wasiangalie fulani anafanya nini, wakiwa wao wana maono yao mengine kwamba nikifanya kitu hiki kitanitoa hapa nilipo kunifikisha sehemu nyingine kimaendeleo na kimaisha pia. Pili, kujichanganya na vijana wenzao ili kujua changamoto za maisha ziko vipi, kitu gani ambacho unaweza ukakitoa kwa kijana mwingine kikamsaidia kimaisha na kikamtoa hapo. Waache kukaa kwenye vijiwe wanapiga tu stories zisizokuwa na maana. Kuna changamoto na fursa, yani kuna fursa nyingi sana ambazo zinapatikana, unaweza ukazifanya na zikakukwamua kimaisha.
Na ni mmoja ambayo tumeandaa hii semina leo. Kwa kweli tunashukuru kwa mwitikio wa vijana kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye hii semina leo. Na huu ni mwendelezo wetu. Tulianza na semina kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera Vijana na Wenye Ulemavu Dodoma. Baadaye tukafanya semina mkoani Tanga mjini, ikiwa imedhaminiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Vijana. Baada ya hapo tukaja Muheza tukafanya semina. Hii ni semina yetu ya pili toka tuanze kupewa mafunzo Na ofisi ya Waziri Mkuu. Tegemeo yetu tunataka vijana waondokane na hali ya kuwa tegemezi kwa wazazi, waje wawe wanajitegemea wao wenyewe na kuanzisha miradi na kuendesha shughuli zao mbalimbali ziwasaidie katika maisha ambayo wanaendesha wao.